Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kumalizana na Jennifer na hatimaye leo tumekuja hapa nyumbani kwao na Patrick, ambapo tayari kama kumbuka tushafanya mazungumzo na mama yake mzazi Hidaya Njedi. Leo tunataka tufanye mazungumzo na Patrick mwenyewe ambaye wakati huo hatukumkuta. Je, baada ya kumalizana na Jennifer, tunaona Jennifer yukoje alivyokuwa na makeke na nini. Je, Patrick yukoje? Tuone Patrick yeye yukoje katika hali yake ya maisha yake nyumbani kwao, anaishije na kitabia yuko vipi? Ni Kimara ya Suka hapa ambapo kuzungumza na huyu Patrick. We are back, tumerudi tena gurudumu la Mpaka Home linaendelea. Nyuma ya kamera amesema mtu mzima anaitwa Sunday Bushiri, naitwa Breton Masalo yule yule mwana Mpaka Home mwenzako. Karibu tafadhali tuone Patrick yukoje kitabia. Je, ni kama Jennifer au yeye ni mkorofi kiuhalisia? Fuatana nami tuone ukweli ukoje. Tafadhali karibu. Mtazamaji wa Global TV Online, Patrick tumeambiwa amefika, yupo ndani na tuone. Yes, habari sasa hizi?
Salama kama, karibuni.
Oh, mzima Patrick.
Mzima.
Wow, umekuwa mtu mzima sasa.
Yeah, karibuni sana.
Wow, mtazamaji wa Global TV Online, nimemwona Patrick na ndio maana tukasema mwanzoni tuweze kufanya mvamizi. Leo tumefika kimya kimya kabisa na bahati nzuri hatujakutana na rabsha yoyote ambayo labda Patrick ameweza kuonyesha. Yo, mtazamaji wa Global TV Online, tayari tumeshaingia ndani kwao na Patrick, na hapa tunazungumza naye mawili matatu tujue Patrick ni nani, kutoka wapi, na wangu unajua tunamjua kama kupitia filamu za marehemu Kanumba na filamu zingine ambazo amefanya pengine ambazo pengine akushirikiana na Kanumba, lakini hatuishii tu hapo. Sasa nataka tujue amini Patrick yukoje kiuhalisia. Patrick, wengi of course hata mimi mwenyewe tunafahamu kama unaitwa Patrick, lakini naamini kuna jina lako halisi. Kweli jina halisi ni Patrick ama kuna jina jingine ambalo la kuzaliwa nalo kwa maana ya jina la asili?
Jina la kuzaliwa kabisa naitwa Othman Yusuf Njaidi.
Okay.
Yeah, hilo Patrick ni baada ya kuact movie ya This Is It. Kwa Patrick ndo limeanzia pale. Yeah.
Ulikutanaje na marehemu Kanumba kwa mara ya kwanza sasa unaingia kwenye sanaa kupitia filamu ya This Is It? Ilikuwaje pa kukutana na marehemu Kanumba?
Kanumba sikutana naye kwenye movie ya This Is It mara ya kwanza. Mara ya kwanza kabisa nikutana naye kwenye movie ya Mtitu. Ilikuwa inaitwa White Maria. Yeah, hiyo ndio mara ya kwanza nimekutana naye katika movie hiyo. Ingawa sikuact naye, yani sikushirikiana naye kwenye scene yoyote, ila kwa mara ya kwanza kabisa ndio nimemuona pale na yeye kanionea pale. Yeah.
Baada ya kukutana sasa hapo kuna mazungumzo ambayo yalifanyika ili baadaye mje kufanya kazi pamoja ama ilikuwaje sasa kuja mpaka kwenye ule muunganiko ule wa This Is It ilikuwaje?
Hakuna mazungumzo yaliyofanyika, ila kwa sababu yeye alikuwa anajua na mamangu. Kwa kuna kipindi kile, yani kipindi ambacho alikuwa anataka kuanzisha kampuni yake au kipindi ambacho alikuwa anataka kuanza kufanya filamu zake. Filamu yake ya kwanza ndio ilikuwa This Is It. Kwa hiyo akawa anataka watoto. Kwa hiyo kwenye kutaka watoto na mamangu pia akamjulisha kwamba amsaidie kutafuta watoto, afanye interview ambao atapita ndio afanye nao kazi. Kwa mamangu mimi pia akanipeleka, ni mimi peke yangu tu akanipeleka, na nikakutana na watu wengine kule akiwemo Jennifer na watu wengine, ila mimi na Jennifer ndo tumepita.
Ni nini ambacho ulikifanya kwa sababu kwenye usaili kuna watoto wengi, si ndio? Sasa unajua ili mtu akupiki kutoka watoto wengi ambao mlikutana pale kwa mara ya siku ile, maana kuna utofauti ambao uliufanya ama kuna kitu ambacho cha ziada ambacho pengine ulikifanya. Ni nini hicho?
Sidhani kama nilifanya tofauti sana na wenzangu, ila labda ni kwa sababu maono yake mwenyewe marehemu yalikuwa yanaona labda mimi ndo nimefaa na Hannifa ndo alifaa, ila sidhani kama tulifanya kitu cha tofauti sana na wenzetu, kwa sababu tulipewa tu sini, sema sini ambazo alikuwa anafanya Hannifa na mimi nilikuwepo, na mimi sini ambazo nilikuwa nafanya mimi Hannifa naye anakuwa included. Kwa hiyo akaona yani jinsi tunavyo act pamoja tunatengeneza kitu kizuri, ndio nice, ndio hicho.
Kwa Tu sawa, anaposema Hannifa na maana ya Jennifer. Jina halisi la Jennifer anaitwa Hannifa Daud. Kwa hiyo swala la Jennifer ni lile la kwenye filamu. Kwa hiyo anaposema Hannifa ni Jennifer yule yule. Na sasa okay, wakati unakutana na unafikiri kabla hujaigiza na Kanumba, ulikuwa unafikiri unamtazama kwamba runingani nyumbani, si ndio? The first time sasa kwenye scene na Kanumba, how did you feel?
Unajua kukutana na mtu maarufu, yani mtu mkubwa katika nchi, unajua kuna hali fulani ile mtu anakuwa nervous, yani kama unatetemeka, unajua? Yeah, iko hivyo yani.
Mazingira ya Jennifer kwamba Jennifer aliigiza kama mkorofi kidogo. Aliigiza katika mazingira ambayo ni ya utundu uliopitiliza, alafu ulikuwa katika mazingira ya upole. Ulipangiwa hivyo hivyo au kiasi wewe ni mpole au hivyo ndivyo ilivyo yani?
Mi kiuhalisia mpole yani, hata kimuonekano tu unajua ni mpole.
Okay. Lakini yeah.
Kwa hiyo ilivyotokea kwamba mmoja aigize mpole, mmoja aigize mkorofi, ikawa ni rahisi sana kwa marehemu Steven Charles kuchagua yupi awe mpole, yupi awe. Ingawa Jennifer mwenyewe sio vile alivyo, yeye mwenyewe ni mpole vile vile.
Na yeye ni mpole vile vile. Tumefanya kipindi ya tumefanya vile vile hivi, yes.
Yeah. Yeah. Kwa hiyo yani ikabidi sasa tugawane, yani kama tugawane majukumu sasa bana, poa. Mimi nakuwa hivi, wewe utakuwa hivi. Haya sawa. Yeah, kwa sababu kwenye mazingira ya kawaida siku zote mtoto wa kike na mtoto wa kiume akiwa wadogo, mtoto wa kike kidogo ndo anakuwa mchangamfu sana kuliko watoto wa kiume. Yeah.
Na okay. Na sasa kuna scene ambazo zili kwenye filamu ya This Is It. Naongelea This Is It kwa sababu naongelea kwa sababu ndo ambayo ili peak sana, ndio ambayo iliwatambulisha kwa mara ya kwanza wewe na Jennifer. Ndio maana unaona nimekaa sana kwenye This Is It. Kuna scene ipi ambayo naikumbuka kikweli kabisa ilikuwa wakati mgumu sana kuigiza wewe na Jennifer? Bwana, yani ile filamu kwa ile scene bwana, kuna wakati fulani ilinizingua sana, unasema hivyo kuimplement.
Kuna scene ambayo mimi nakuwa nipo juu nimelala, lakini nje ya nyumba. Sasa Nifa pale alikuwa ashabadilika, ashaombewa, yani ashakuwa yuko poa kabisa. Sasa ile scene inabidi yeye aje, yani kama atake sasa kukaa na mimi, unajua, kwa sababu kashapona sasa anataka aanze kukaa na mimi. Ila mimi bado akili mwangu najua huyu yuko vile vile.
Bado yuko vile vile.
Sasa ile scene kwa sababu ilikuwa ni kwenye gorofa. Sasa inabidi ninyanyuke nikimbie nishuke ngazi.
Na wewe umkimbie.
Nimkimbie sasa nishuke ngazi. Pale ilikuwa bado kidogo sana nivunje meno.
Kwa sijui kwamba hapa tuna act tu sasa uliingiwa na hofu kweli?
Unajua kwenye kuact inabidi unachokiact kiwe kama kifanye na reality, unajua. Kwa hiyo huwezi ukakimbia pale kwa minyato wakati mtu uliyemuona anakutisha.
Okay, ni kweli.
Kwa hiyo lazima ukimbie vile inavyo, yani unajua. Yeah.
Na okay, tuachane na This Is It. Baada ya hapo ikaja filamu ya Uncle JJ nadhani, sio? Baada ya This Is It, eh?
Yeah. This is it. Kuigiza na Jennifer au kuigiza na Jennifer ndio ikaja hiyo.
Ya na Jennifer. Na Uncle JJ. Baada ya hiyo
Baada ya hiyo kuigiza tena na Jennifer ikaja movie moja hivi ilikuwa inaitwa Without Daddy.
na Without Daddy, eh?
Yeah. Pia nyingine ya mwisho kuigiza na Nifa ilikuwa After Death, ilikuwa ya Jackie Nope.
The Death, yeah. Okay, kuna Without Daddy na After Death, yes, okay.
Yeah. Hii talent nayo kwenye damu kutoka kwa mama yangu. Kwa hiyo since I was young, yani kabla sijakuwa vile kidogo, ingawa pale nyinyi nilikuwa mdogo, nilikuwa yani naweza nikaact tu mwenyewe au mtu anaweza kaniambia kitu nikafanya. Kwa hiyo nilivyo act kwenye movie ya White Maria, nikaja tena nika act movie ya This Is It, nikakuja act More Than Pain, nikasema sasa yani hapa sasa ndo nishaanza yani. Kiswahili zaidi wanasema mwendo mchibu yani. Unajua? Yeah.
Okay, yeah.
Yani kwamba pale nilikuwa sasa I'm ready yani. Yeah.
Sasa okay, kidogo baada ya marehemu kuondoka, kwanza unajua ni muda mrefu na tutaki pia kukumbusha huko, but ulizipokeaje the first time ulipokea kifo cha marehemu Kanumba? Ulikuwa wapi kwanza siku hiyo?
Siku hiyo nilikuwa niko nyumbani hapa hapa. Kwa nyumbani hapa hapa tena nilikuwa nimelala. Yeah, ilikuwa kama saa 12 asubuhi hivi, kwa dada yangu wa kwanza akaja akaniamsha.
Nani?
Dada yangu wa kwanza anaitwa Nuru. Akaja kuniamsha, akaniambia Njoo uniwashe TV, kuna taarifa za msiba. Sasa mimi taarifa za msiba afu nimwashe TV, nikaona kwa sababu ni dada yangu mwenyewe mtu wa masiala masiala sana. Nikaona bwana Danuru acha kunisumbua, mimi nimechoka. Kwa sababu usiku sikulala, yani sikulala vizuri yani.
Kwa nini?
Basi tu yani mwenyewe sijui sikulala vizuri. Kwa hiyo ifikia ile saa 12 ndo usingizi sasa ndo umenikamata sasa, afu nakuja anakuja kuniamsha. Kwa hiyo nikamwambia usinisumbue. Akaniang'ania, bwana kweli bwana njoo bwana. Nikatoka pale nikajua tu shida yake huwa angalie TV ana usingizi. Nikamwasha TV. Nataka nirudi kulala, akaniambia hamna, kuna taarifa hapa. Kanumba amefariki, Kanumba kafariki. Wewe angalia hapa tena. Mimi mwenyewe nimetumia message tu. Sasa nikamwambia huyu bwana huyu msumbufu utani huu, ngoja tu nimridhishe.
Utani.
Kwa hiyo nikawa naangalia TV. Angalia TV kama dakika 2 hivi, kwa zile habari za asubuhi pale chini pale wakawa wanapitisha maelezo pale. Sijui msanii wa Tanzania, msanii maarufu wa Tanzania. Kwa ni alivyoniambia, yani nilivyosoma tu pale nikajua kweli, lakini nikawa ni siamini yani, si inawezekana vipi, kwa sababu kama 2 weeks before tulikutana naye sisi wote, Jennifer, kina Sofia, Jalila,
The Kanumbas.
tulikuwa tuenda kwake, alituita. Baada ya wiki mimi nikaongea naye kwa kuna kampuni fulani nataka ilikuwa inanihitaji tufanye filamu. Sasa alikuwa anataka manager. Kwa mama akampigia simu akaambia inabidi umsimamie nani Patrick ana kazi hivi na hivi. Akasema basi, ilikuwa ni Alhamisi kama sio Jumatano. Akasema poa, tutaonana siku ya Pasaka, kwa sababu ilikuwa Pasaka Jumamosi.
Yes.
Kwa nikaongea naye tu kidogo. Sasa Ijumaa, Jumamosi, Ijumaa usiku ndo hivyo sasa. Alafu Jumamosi sasa ndo nakuja kupata taarifa asubuhi. Kwa sasa inawezekana vipi yani, unajua yeye afu akili pale, afu nilikuwa na akili ya utoto pale. Kivipi? Yeah, kwa hiyo mpaka tunaenda msibani yani mimi niko normal, maana hata sikulia yani niko normal. Kweli yani kama sielewi. Sasa siku ambayo siku ya mazishi leaders, nikawa nimebeba picha. Sasa kwenye kubeba picha ile nikaona, nigeuka nyuma hivi nikaona jeneza. Hapa ndo nikaamini sasa da. Pale ndo nikaamini kwamba uncle.
Kwa muondoka.
Nitayainua macho yangu nitazame milima. Ha, msaada wangu Baba utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana mbinguni na nchini zake. Asiuache mguu wako usogezwe, hatasinzia hatalala, yeye mlinzi.
Baada ya hapo ukawa umepotea kabisa tena tukuona kwenye filamu yoyote. Why? Kwa nini?
Baada kwanza filamu hizo niliigiza, nilikuwepo, nilishiriki Siri ya Mtungi, ingawa sikushiriki sana. Haja tena movie nyingine ya The Glory of Ramadhan ilikuwa ya Ray. Ya nyingine ya mambo tena ya Ramadhani hayo ilikuwa ya Batuli. Kwa baada ya hapo sasa ndo sasa nimejikita zaidi kwenye kusoma sasa. Kwa nikaanza sasa elimu tu, mimi na elimu, mimi na elimu, mimi na elimu, mimi na elimu. Kwa sababu najua kizuri kinachotokana kwenye sanaa kikubwa ni kwamba sanaa haimkatai mtu, hasa ya kuigiza. Kuna unaweza kuigiza mtoto, unaweza kuigiza kijana, unaweza kuigiza mzee, yani mpaka ufe ndo basi.
Okay.
Kwa hiyo nika Najua yani ngoja kwanza nijikite hapa kwenye kusoma, nikishamaliza hapa nikionacho hichi nafuata hichi kwa sababu hichi kipo tu. Yeah, nashukuru Mungu bado tuna afya njema nini. Tunashukuru sana.
Kwa sasa hivi umemaliza form 4?
Yeah.
Unasoma wapi?
Kuwa nasoma shule moja inaitwa Kifai Modern.
Okay.
Yeah.
Jennifer siko form 5, wewe uko form 4 na nituambie kama mlikuwa pamoja. Hii ilikuwaje? Mlikuwa darasa moja. Ilikuwaje?
Tulikuwa darasa moja before. Sasa kuna kipindi tumeanza wote form 1. Tulianza form 1, shule ambayo nilikuwa nasoma, yani nilikuwa ni sijatulia. Unajua?
Kivipi?
Sijatulia tu mtundu mtundu yani. Kwa form 1 ya kwanza ikapita tu yani.
Kama ni mdundu.
Hamna, sio mtundu. Ile ilitokea tu. Ilitokea tu kwenye ukuaji. Sasa baada ya hapo wazazi wakanishauri wakasema form 1 hii imepita tu. Hii form 1 imepita, kwa hiyo ni vizuri kama ukianza tena form 1. Afu pia bado nikawa na umri wangu mdogo. Kwa hamna shida yani.
Okay.
Kwa ni
Unasoma masomo gani? Au umechukua masomo gani?
mimi science.
So what are you planning to be? Unataka kuwa nani?
Kuhusu elimu ni siri yangu. Yeah.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji wa Global TV Online, ni mazungumzo ya nyumbani na Patrick ama ni Othman Yusuf Njaidi, lakini wengi tunafahamu kwa jina la Patrick kwa sababu ya jina ambalo alianza kuigiza nalo kwenye filamu akiwa na marehemu Kanumba pamoja na Patrick. Tunaendelea kuzungumza naye. Nyuma ya kamera amesema Sunday Bushiru, inaitwa Brighton Masalu, yule yule mwana mpaka home. Lakini usikose kusoma magazeti ya Global Publishers kila Jumapili, gazeti la Sport Extra ambalo limeingia mtaani hivi karibuni likiwa limesheheni habari mbalimbali za michezo, na pia usisahau kubashiri matokeo mbalimbali ya mchezo kupitia Sokabet ili ujipatie ujivunie mamilioni ya shilingi. Na kwa sababu Patrick, na kwa sasa hivi umeshamaliza sasa da form 4. Unadhani sasa utaendelea kufanya sanaa seriously kwa sababu tayari angalau umemaliza form 4, umepumzika kidogo, dili za filamu zinakuja siku nafikiri kuna wingi wa tamthilia. Vipi, are you ready, uko tayari katika hilo?
Jua kikubwa najua na mwenyewe najua, hata kama imani pia najua hela haikataliwi.
Okay.
Najua hela haikataliwi, sema tunakuwa tunaangalia yani mazingira yanaruhusu. Kwa hiyo kwa sasa hivi mazingira yanaruhusu kwa sababu nitakuwa nyumbani kama kwa miezi 6 7. Yeah. Kwa hiyo kazi zipo zinatokea na zilikuwa zinatokea, ila kwa sababu tulikuwa tumebezi sana na shule.
Okay.
Ila kwa sasa hivi kwa sababu nimepata likizo ndefu kama hii, kwa hiyo ambayo itatokea, yeah, I'm ready for it.
Ishara sio?
Yeah.
Patrick ni mtu wa namna gani akiwa katika maisha ya kawaida? Unapenda kufanya nini hasa siku za weekend? Unapenda kwenda wapi, chilling with some friends or whatever?
Yeah, ni kikubwa kabisa. Mimi sio mtokaji yani. Yeah, sio mtokaji. Nikiwa nyumbani siku za weekend mara nyingi nachezaga sana mpira labda.
Yaani kwa mfano sasa hivi uko nyumbani, uko likizo, hebu tupe ratiba yako ya siku nzima, ratiba. Unaamka, yani ratiba nzima kuanzia asubuhi mpaka muda kama huu nyumbani. Kama kijana, yes, nyumbani.
Yeah, kwa sababu sijaajiliwa. Kwa sababu sijaajiliwa, alafu kuna madili ya papo kwa hapo. Kwa ratiba unaweza inavurugika muda wote. Unajua, kwa sina permanent ratiba kwamba hivi hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo unaweza siku nikaamka labda nikapigiwa simu issue fulani, nikaenda piga fasta labda narudi.
Piga pasta.
Yani iko hivyo yani. Kwa hiyo unaweza siku nyingine labda tu ukaamka siku nzima ukakaa ndani.
Okay.
Au kufanya tu kazi za nyumbani hapa nini, kupika, unajua.
Unajua kupika?
Yeah, najua kupika.
Unajua wewe ni mtaalamu wa kupika nini?
Pika sana wali. Yeah, wali. Ndio.
Na unapenda kula chakula gani?
Mimi chakula chochote ambacho kimepikwa nyumbani au kimepikwa kwenye hali ya usafi ambacho naruhusiwa kula, nakula tu.
Kwanza, do you always meet with Jennifer?
Not always, but when we get a chance we meet.
Yeah.
Hilo vipi sababu kwamba hawa watu mbona walikuwa wali step ahead and being non friends? Kuna wakati sasa ikawa kama vile mbona unafikia umekuwa too much. Unajua watu wakiona hivyo alafu watu mmekuwa sasa, you are now mmekuwa wote adolescents. So sisi kama wanahabari tunachukua vitu vingi sana. You know, ukiwa kwenye chombo cha habari, yani una vitu vingi. Hasa unajua nyinyi watu kwa watu maarufu wanajua Patrick na Jennifer, of course they are friends na ni wote, lakini wamekuwa too close. So as tukasema the only person to ask is Patrick.
Sisi hapa wote, mimi na Jennifer. Sisi sasa hivi yani kwa jinsi tulivyofanya kazi toka watoto mpaka sasa hivi tumekuwa, sisi sasa hivi ni kama ndugu. Unajua. Kwa hiyo uclose unaoongelea wewe au wanaongelea watu labda uclose wa kiundugu. Unajua mimi nikitembea na yule sasa nimetembea na dada yangu, na yeye akitembea mimi sasa nimetembea na kaka yake. Na kikubwa ambacho labda watu hawakijui, mimi na Hannifa wote yani tumekutana wote, tuna akili labda moja, sio watokaji, sio watembeaji tembeaji yani. Ya, sijui sio labda sisi tumetoka tumeenda wapi, tumetoka tumeenda wapi. Mara nyingi tunapokutanaga labda kaja hapa nyumbani na labda mimi nimeenda nyumbani kwao, kwa sababu kwao ni kama kwetu na kwetu ni kama kwao vile vile, kwa sababu ni kama ndugu unajua. Ya, kwa hiyo hizo stories zinazotengenezwa hizo ni kwa sababu mimi nahisi kwa sababu tu wanatuona labda tumekuwa na labda na matukio ambayo yanaendelea, vijana wengine kwa wanaona hawa nao watakuwa hivi.
Yeah.
Kwa hiyo watu wanatengeneza picha.
Lakini kabla sijakuuliza hili swali, ulishakusikia kwamba watu wanazungumza wana talk about the same thing, kwamba ulishakusikia those stuff kwamba
Yeah, of course nasikia. Nasikia sasa. Sasa nasikia nasema huyu aliongea hivi kafikiria nini? Unajua mtu ukiwa unaongea kitu kama hicho, unajua hicho kitu kizito, alafu sisi tuna familia, alafu sisi ni watoto unajua. Kwa hiyo mtu anapoongea kitu kama hicho lazima uwe na proof bwana, hivi na hivi na hivi na hivi ni mimi nimewaona. Kwa sababu muda mwingine mpaka anatumia message mtu
Kwamba Jennifer na Patrick ni wapenzi
hata anisalimie. Anatumia tu direct. Ah, wewe nasikia una date na Jennifer, sema sasa mimi mtu kama huyo unajua mimi napenda, yani mimi napenda mtu ambaye yuko straight yani.
na Jennifer. What if it happens? Jennifer akakwambia, unajua inawezekana yeye ana feelings lakini hajawahi kuonyesha. Listen, then kasa ikatokea bana, sikia Patrick, you and I have been friends for a long time, right? So we have able to fanya, unajua being friends of course tumeshakuwa kama families, but I have the same, but I have those deep feelings with you, but you know you deserve to be my own man. How will you respond it?
Wewe ndio unajua, wewe ndio muongee, sio Jennifer.
Ndio nimesema unajua mtu anaweza kawa na feelings lakini asizionyeshe, asikuonyeshe mapema.
Ndio.
Then it's na imagine kwamba one day akakuita, you know what Patrick, since you and I have met and it's like I feel something developing upon you, you know, it's like I feel you be like my man. How will you respond to the message? Suppose it happens then.
Unajua. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Hayo ni mawazo yako. Si ndio? Si ndio? Hayo ni mawazo yako.
It happened. Then what if it happens? I want to, I mean, how will you respond the message?
Mimi naamini kitu kimoja kwa maisha ambayo tumekuwa wote pamoja. Sidhani kama anaweza kafika kitu hicho. Lakini
If it happens, eh?
labda imetokea.
Yeah, ikatokea, yes. Come on.
Imetokea. Come on, come on.
Inatokea.
Jamani, nani, yeah. Kwa mfano imetokea. Lazima mimi naamini kabisa upendo ambao atakuwa anaumaanisha ni wa undugu ule ule.
Kakupasulia sasa ukweli, Patrick, you deserve to be my
Hawezi bana.
usikatae.
Sasa sikatae ni kwa yani sikatae nimkubalia au nisikatae?
You never know, you never know. Sasa nakuuliza, how will you respond the message?
Ya mna mimi siwezi.
Utamwambia bana no.
Jennifer yani Hannifa hawezi. Hannifa hawezi.
Utamwambia bana no, sio?
Hannifa.
Utamwambia bana haiwezekani bana Jennifer hapana.
Hannifa hawezi bana.
Ah no, usimzungumzie. Maana Jennifer naye ana hisia. Usimzungumzie, eh?
Ndio. Ndio bwana, subiri kitu kimoja, kitu kimoja.
Bana. Eh.
Kwa mtoto wa kike hiyo ngumu sana kumtamkia hivyo.
Ka.
Kwa hiyo yani labda kama ingekuwa ungeniongelea mimi, ila yeye hiyo hawezi. Kwa hiyo kama yeye mwenyewe hawezi, mwenyewe siwezi. Yaani sisi, yani mimi nakwambiaje? Sisi tulivyo ni kama kaka na dada. Kwa hiyo Wewe mwenyewe dada yako huwezi kumwambia hivyo, hata kama dada yako mtoto wa mama yako mkubwa.
Kuna tofauti bwana, unajua kuna tofauti kubwa, kuna unajua hii ni tena kazini, si ndio?
Yule mimi yule hamna, mamangu na mamake wana ndugu wa chini chini.
Mtazamaji, ni mazungumzo na Patrick.
Kwa hiyo yani sio wenyewe ndugu. Kwa hiyo hilo swala hapa.
Watu wanashangaa Patrick umekuwa bana, umefika ghafla eh? Yaani unajua hata mimi nashangaa hivi homoni zako unajua umefika sana ghafla.
Najua.
Hivi unajishtuka hicho? Umefika sana.
Najua. Najua. Na hii ni kutokana na hii ni upande wa babangu. Upande wa babangu ni warefu.
Okay.
Ya, warefu, na mamangu pia naye mrefu. Na mamangu wa mrefu kutokana na baba yake ambaye ni babu yangu mimi alikuwa nini? Mrefu. Kwa hiyo yani kuna vichimbuko hivyo. Alafu unajua mimi na some chembe chembe za Kimarekani. Kwa hiyo yani yeah.
Well, what do you mean? Come on, bwana. How? Kimarekani, eh?
Yeah, na chembe chembe fulani hivi za Unyamwezini.
Kwa upande wa how do what do oh mdingi kuna upande fulani hivi kana vinasaba fulani hivi America, sio?
Yeah. Wadingi. Kuna vinasaba fulani hivi vile. Yeah, imetoka state huko yani.
Minneapolis in America.
Yeah, man.
Mtazamaji wa Global TV Online, ni mazungumzo ya kifamilia na Patrick.
Najua bwana mimi, mbongo halisi. Yeah, mbongo halisi.
Ni mazungumzo Patrick bana amekuwa. Unajua ni mimi kwa kweli ni binafsi nimeenjoy sana. Nimeenjoy sana kufanya mazungumzo na Patrick. Unajua ni muda mrefu sana. Na pengine Patrick sasa, labda tuelekee mwishoni kwa mazungumzo haya ya kifamilia kabisa. Ni jambo gani ambalo Patrick halipendi? Yaani kweli kabisa ukimfanyia Patrick jambo hili ya wow, yani unamdisappoint ile mbaya. Unapenda nini na vitu gani ambavyo hupendi?
Mimi sipendi uzembe, sipendi ujinga wa aina yoyote yani. Alafu mimi napenda sana mtu awe straight. Napenda ni mtu yani awe mwazi, mkweli, yani yuko straight, yani kuwa naye hivi na hivi na hivi, hata kama nikikosea. Mfano mzuri za wazazi wangu. Wazazi wangu wako straight, kwa mfano nikikosea hapo hapo yani
Unapewa hapo hapo Patrick umezingua.
hasa mama, hasa mama.
Mama ni mtu straight eh?
Mama, yani, mama ukizingua hapo hapo,
Unapewa.
Sasa ile imenijengea mazingira ya mimi kupenda, kwa sababu nakuwa najua kitu gani nimekosea. Pia napenda sana utulivu, amani, upendo, afya.
Okay.
Napenda sana uhai.
Okay.
Yeah. Sababu ukiwa kuna afya, ukiwa kuna uhai, kitu kizuri sana. Najua. Yeah. Alafu sipendi pia umbea umbea, nafiki, yani mtu anatonga tonga maneno kama hao, sio hadi tena nini.
Sasa Jennifer, hilo limekupenda lakini hilo.
Sipendi, unajua sababu sisi tunavyoishi sasa mtu anajua mnatuchafua.
Na wewe kwa sababu ya uongo naombea. Atura na wewe kwa sababu ya uongo naombea. Kwa sababu moja tu ya uongo naombea. Ya uongo naombea. Ya uongo naombea. Ya uongo naombea.
Yeah.
Unasoma magazeti ya michezo hapa nchini?
Ba mara chache sana. Mara chache sana.
Okay.
Ila babangu mpenzi sana, kwa anakujaga nayo hapa ndo napataga pataga kidogo.
Sasa nakushauri unasoma kwa sababu sasa hivi kuna gazeti limekuja jipya la michezo, yani linaitwa Sport Extra. Ni gazeti ambalo limekuja kumaliza kiu ya wasomaji wote wa habari za michezo hasa Jumapili. Yes, have the copy.
Ndio.
Yeah, Sport Extra. Yeah. Jipya kabisa.
Kwa hiyo kuniambia habari za Ronaldo, Ronaldo huyu hapa.
Kila kitu yani so yani sio Ronaldo tu. Yani hili ndani Sport Extra. Nafikiri unafahamu Kiingereza extra eh? Maana yake kunakuwa na zaidi ya kawaida.
Yeah, naelewa. Zaidi.
Yeah, extra.
Yeah.
Kwa hiyo ni gazeti, yes, nyongeza ehe, kwa hiyo ni Sport Extra.
Nyongeza. Yeah. Sawa sawa.
Ni gazeti kila habari ipo.
Naona kila habari ipo hapa.
Okay, kwa hiyo unapenda michezo hiyo. Na ni vipi ukiondoa michezo hiyo kwa umesema pia basketball, ushawahi kufanya mazoezi ya basketball?
Yeah, na namshukuru Mungu sana. By the first time nimefanya, nikaonekana kama najua, yani kama nishai kufanyaga. Yeah, kwa hiyo I got that spirit, unajua, ya mchezo huu. Kwa hiyo mwakani naanza kucheza basket.
Okay. Ni shuleni kuna somo gani ambalo lilikupata shida shuleni? Yaani mpaka umeweza form 4 sema da somo fulani ni kiboko bwana.
Namba tu, sasa somo gani? Namba bwana.
Namba.
Na namba bwana. Namba bwana noma. Sema rahisi sana kama mtu kujicommit.
Committee.
Bila namba bwana Tough sana.
Shida. Now tuko hapa mama na mwana. Mama na mwana ambao tuko nao hapa, Patrick na mamake Hidaya Njaidi. Mama, habari tena?
Nzuri.
Usingizini?
Naumwa.
Nini tena?
Kichwa kinaniuma.
Pole sana.
Asante.
Nafurahi leo tumekuta Patrick yupo, yani tumefurahi kweli kweli.
Afadhali. Maana simu zilizidi. Patrick yuko wapi? Yuko wapi? Yuko shule. Sasa ndio hivyo mmemkuta leo.
Una chochote cha kuongea na watazamaji?
Watazamaji wetu kama kawaida, mimi mtu wa kutafuta fursa siku zote. Nimetafuta fursa, nimebahatika kugombea mwenyekiti wa jukwaa la wanawake ambalo hilo jukwaa limeanzishwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Samia Suluhu na mlezi wake ni Sofia Mjema, Mheshimiwa mkuu wa wilaya Ilala. Sasa nimekuwa mwenyekiti wa wilaya ya Ubungo, jukwaa la wanawake, kwa maana ya jukwaa la kuwawezesha wanawake kujiinua kiuchumi Tanzania.
Maneno ya Mama Njaidi hayo nafikiri tumeyapata vizuri. Si bora hata bora umeamka mwenyewe afadhali sana. Patrick sasa amekuwa. Hebu unajua wewe ni mama, ni mzazi. Maanake kuna vitu ambavyo tumeongea naye hapa Patrick, nafikiri tungependa sana nadhani uongee kidogo kuhusu mama. Mimi kama chochote kuhusu bana mwanangu 1 2 3 mbele ya watazamaji. Patrick ana shabiki zake. Unajua unaposema Patrick watu wanakumbusha mbali sana. Ana nembo yake, ana class zake na watu wake. Na mama naye pia ni ndio hivyo na watu wako na kadhalika. Lakini wanataka kusikia hivi mama anamwambia nini Patrick sasa, pengine tumsikie anything kumwambia Patrick kuhusu mbele ya watazamaji.
Patrick nazungumza naye mara nyingi tu. Hata leo nimezungumza naye kuhusu maisha, kuhusu kumjua Mungu. Unapokuwa mtu wa ibada mambo yako yanakuwa mepesi. Kila kitu unachokifikiria kukifanya kinakuwa kwenye mstari na kinakamilika. Lakini unapokuwa mbali na Mungu, na Mungu anakuwa mbali na wewe. Kwa sababu Patrick ni msikivu na mimi napata nafasi ya kuzungumza naye mara kwa mara. Mtoto kama anakuwa sio msikivu, hata wewe mzazi kama unalo la kuzungumza naye, unakosa ama unashindwa, unaona hata nikimwambia hatafuatilia ama hatajali. Lakini Patrick ni msikivu na sio yeye peke yake, pamoja na ndugu zake. Nazungumza nao na namwambia ajitambue kama sasa hivi amefikia kiwango fulani. Kiumri anasogea, kielimu anasogea na anatakiwa aendelee na masomo. Kwa hiyo lazima aishi mtaani kwa alama nzuri, ili atakapokuwa anaendelea na masomo yake, atakapofika shule tena atakuwa mtoto mzuri na atakuwa anaacha alama nzuri kila shule atakayosoma, kila chuo atakachopita, kila ofisi atakayofanya kazi, atakuwa anaacha alama nzuri.
Patrick, unamsikia mama?
Yeah, na namsikia nasoma la kwanza hiyo. Kila siku namsikia hata yani muda wote nakuwa namsikia hata kama nikilala kuna sauti ya mama inakuja inaniambia.
Naitwa Breton Masalu, tuko maeneo ya Kimara Kibo huko nyumbani kwao na Patrick. Hii mara ya pili tukikuja kwa mama na leo tumekuja kwa Patrick. Unajua mama na mwana wote ni watu maarufu. Yep.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Miaka mingi imepita, lakini John ni yule yule. Niliona jamaa fulani hivi sikuwaelewa, wakikodolea pesa zangu. Nikaziweka sawa. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Ndipo nikashtua mgongo. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Tukaingia famasi kupata dawa. Najiandaa kulipa tu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Baada ya kununua zawadi za sikukuu, sasa nikapata nafasi ya kulipa.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndio mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Global Online TV, kiteknolojia, kisasa, kidigitali. Habari utapata, interview za kijanja, vijimambo, vistori, vibweka vya mastaa. Usisahau breaking news, hapa ndo nyumbani kwao.
Hakika itapendeza.